Hi guys, my name is Caroline and this is Blessed Young Billionaire channel. Welcome. Thank you for subscribing, and please, if you have not yet subscribed, consider subscribing. And today I want us to look about how you can know that the person you are marrying is the light. And I have 12 signs that show that you are in the light side or you have the right person. You must be married to somebody who love you. He must love you or she must love you. Usiwahi olewa na mtu mwenye hakupendi. Unaweza jifundisha kupenda mtu, but huwezi fundisha huyo mtu mwingine kukupenda. So he must or she must love you. Second, you must have chemistry with that person. Yani mko na mvurutano, all you are relating together. Yani muna vibe. Number 3, marry somebody who follow you. Yani mtu mwenye anakufollow. Yani si ati mtu unaandikia message leo ataijibu kesho jioni. All anakublue tick. All ni kama una force kumuongelesha, hakutafuti. Huyo mtu anaonesha hata mkienda kwa marriage mtakuwa tu mnaforciana the same. Number 3, don't marry a person who is comparing you with another person. Yani anasema we huwezi nifanyia kama nani. Anakuambia, anaanza kukwambia unaona nani alikuwa ananipeleka out, ananinunulia nini na nini. Mtu anakucompare. Don't ever be married to that somebody, please. Number 5, never marry somebody who you don't trust. Kama haumtrust, ujue the moment mtu ana break trust yako, maybe mko kwa courtship na amewahi kufanyia kitu, maybe ukalose trust, kutengeneza trust. Yes, unaweza jifundisha kupenda mtu, ama mnaweza kosana leo na still ukuwe unampenda, but the moment trust imevunjika, kuirudisha inachukua hata 5 years. Same, I have trust issues me, na vile nili lose trust kwa huyo mtu. By the way, hata sikuwa naona kama ni kitu. Yes, nilikuwa nampenda, but I never trusted him again. I have never, and I don't know whether I can trust that somebody. And oh, hatuongelelei about that. Number 6, never marry somebody who you have yani no good initiation. Inaitwa aje? Ile dhamiri, sijui inaitwa aje. Yani una feel kwa moyo yako hauko na peace, because the Bible says let the peace guide you. Guide you. Unaona kama huna mtu mwenye mko na amani na yeye, yani unasikia kitu ni kama kuna kitu inakuambia hapana, lakini ama kuna kitu inakuambia ndio, fuata hiyo yenye inakuambia light, but ikikuonyesha please usifanye hivyo. Hiyo ingine, marry somebody who respect you, and respect you new iko na vitu mingi. Ana ni must akuwe na kuweka as first priority, anakupea time, yani haku sijui nitaiputa aje, all lazima awe anakuclaim wewe. Kama hakuclaim anakukulia kwa mfuko kama jugu, please run away. Akikuficha hivyo kwa marriage ndio atakutoa. And we are number 9. Number 9, marry somebody who is secure or know who is he or she. Yani anajijua na anajua yeye ni nani. Si ati leo anakuambia hivi, kesho anakuambia vile. Unaona? The other thing is, marry somebody who is open to you, hakufichi kitu. Na ukiona anakuficha ficha, ukimuuliza yeye anakuambia atakwambia siku ingine. Ukimuuliza hiyo siku ingine, anaanza kukupeleka hivi hivi, hataki kukuambia. Huyo mtu mtakuwa aje kwa relationship ati ujue hapo ndipo atakuwa open kwako? Kama hata Kwa marriage, I mean, kama hako kwa in relationship na hakui open, please learn. The other thing is, mnastahili mkuwa mna communicate. You must have good communication with that person of yours. Disagreement zinakuaga hapo, na disagreement zote zinakuaga hapo. Kuna kitu mtasikizana, kuna zingine hamutasikizana. So lazima mkuwe mko na good communication, kwa sababu kuna watu hawapei, haezi kukupea priority ya kuongea, ama hata mkiishi kuargue, yani hauwezi onekana pahali. Yani anataka yeye akuwe ni yeye kusema, lakini mtu mna communicate vizuri na mnasikizana, huyo ni mtu mzuri. Na kwa in relationship, hapa ndipo watu wengi tunakoseaga. Unapata mko na disagreement mingi, mko na vitu mingi mna solve na hamjawahi solve. Kesho mko na hii issue, hiyo siku ingine mko na hiyo issue ingine, na mko dating. Na mkienda kwa nyumba, si mtachukuliana mapanga? Please. The last point, you must marry somebody who is, how do you put it? He know how to relate with somebody or with others, also you, and somebody who is mentally sober. Najua unaweza oa mtu ako na pesa, lakini hapa, na unaweza oa mtu, yes, kwa watu wengine ako sawa, lakini kwako hayuko sawa. Unafaa ujue huyo mtu ako kiwango gani. Na kuna watu wengine wanakuwaga kwa wakiwa pahali hakuna watu, wakiwa wenyewe ama wakiwa maybe mko na yeye, they are rude, they are ni kama huwa wana, nilisikia mtu mmoja akisema ni kama higokaga, yani ni kama huyo mtu kuna pahali spring zinaendaga zinaachana. Yani unasikia ameongea hivi this minute, the next minute anaongea ni kama sio yeye, ama anarelate na wewe vizuri, but hao wengine anarelate vibaya. It must here must be good. Goodbye. I love you.